For you deserve it, Lord.
Maana unastahili Bwana.
There is none other like you.
Hamna mwingine kama wewe.
We are in thy presence.
Tupo mbele ya uwepo wako ili iko sawa na ni kitakatifu na chenye thamani.
Lord, you may guide us and holy and precious. Let thy spirit reign in this place.
Wacha Roho wako atawale mahali hapa.
Sanctify our souls by your word.
Takasa nafsi zetu kupitia neno lako.
Cleanse us, Lord.
Tutakase Bwana,
Give us the way forward.
tupe njia ya kuelekea.
Oh God, we thank you and we honor you.
Ee Mungu, tunakushukuru na kukuheshimu.
You have kept us even today.
Wewe umetuhifadhi hadi siku ya leo. Ee Mungu,
We have seen the power in your word.
tumeziona nguvu katika neno lako.
I thank you for Brother Zakayo, Lord.
Na kushukuru kwa ajili ya ndugu Zakayo
What you have continued to do in his life.
kwa kile ambacho umezidi kutenda kwa maisha yake,
I believe he is going to be whole
nami naamini ataenda kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus Christ. Oh my Father, you are wonderful and you do does what no man can do.
Ee Baba yangu, wewe ni wa ajabu na wewe hufanya kile ambacho mwanadamu hawezi.
Look at the hearts of your people
Zitazame mioyo ya watu wako na uwaoshe Bwana.
and wash them, Lord. Take away that which is not thine
Ondoa kile ambacho si chako
and plant thy seed, even the word of truth.
na uipande mbegu yako, hata neno la ukweli.
Let the word of their mouth
Wacha neno la kinywa chao
and the meditations of their hearts
na tafakari ya mioyo yao iwe takatifu
be holy and acceptable before you.
na iliyokubalika mbele zako.
I thank you for thy prophets.
Na kushukuru kwa ajili ya manabii wako, na kushukuru kwa ndugu Charles.
I thank you for Brother Charles. Continue to use him, Lord.
Zidi kumtumia Bwana, mtie upako kwa ukuu,
Anoint him greatly. Let thy mysteries, Lord, continue to be revealed.
wache siri zako zizidi kufunuliwa.
Oh God, for your own glory.
Ee Mungu, yote kwa ajili ya utukufu wako.
I thank you for Brother Wilson,
Na kushukuru kwa ndugu Wilson, nabii wako siku ya leo.
thy prophet. I thank you for the work that is continuing to do
Na kushukuru kwa kazi ambayo anazidi kufanya na kukufanyia kazi Mungu wangu.
and to labor for thee, my God. I thank you for Brother Reuben,
Na kushukuru kwa ndugu Reuben, mtu nabii wako.
thy prophet.
Wake mafuta kwa ukuu.
Remember thy servant, Brother Jacob,
Kumbuke mtumishi wako ndugu Yakobo
from Tanzania, Lord, thy prophet.
aliyoko Tanzania, nabii wako.
Oh God, continue to minister through him,
Ee Mungu, zidi nafsi hata katika taifa hilo.
even in that nation. I thank you for the apostles, thy servant, Brother Winson,
Na kushukuru kwa mitume, mtumishi wako ndugu Winsa, mtumishi wako ndugu Kale,
thy servant, Brother Carl, thy servant, Lord, Brother Philip,
mtumishi wako na ndugu Philip,
thy servant, Brother Shadrach.
mtumishi wako ndugu Shadrach.
I thank you for these ministers.
Na kushukuru kwa wahudumu hawa,
Use them greatly, Lord,
watumie kwa ukuu Bwana,
for the sake of this ministry
kwa ajili ya huduma hii
and for the service, Lord.
na kwa ajili ya ibada,
I give you glory and honor, for there is none like you.
na kupa utukufu na heshima, maana hamna aliye kama wewe.
I thank you for every minister, every pastor, every evangelist, every teacher that you have raised in this ministry,
Na kushukuru kwa ajili ya kila mhudumu, kila mchungaji, kila mwinjilisti, kila mwalimu ambaye umemuinua katika huduma hii
that they may do service unto you.
ili waweze kukufanyia ibada.
Let the energy in them be used in thy service.
Wacha nguvu iliyo ndani yao itumike katika ibada.
Bless every believer, the new souls that are coming to the kingdom.
Bariki kila muumini, nafsi wageni ambao wanakuja kwa ufalme,
Oh, let them grow in the word and in wisdom.
waruhusu wote wakue katika neno na ukweli,
Fill them with the Holy Ghost, that they may love the truth and walk in every true way.
wajaze kwa Roho Mtakatifu ili waweze kuupenda ukweli na kutembea kwa kila njia iliyo ya kweli.
Oh, bless the youths.
Bariki wanarika,
Let them be strong to serve you.
wacha wawe na nguvu ya kukutumikia,
Let them have an ear to hear
wacha wawe na sikio la kukusikia
and to obey your word.
na kulitii neno lako.
Let them have an ear, Lord.
Wacha wapate sikio Bwana,
Oh, my Father, to hear thy to see and a heart to understand the things that you have prepared
na hata macho ya kuona na moyo wa kufahamu mambo ambayo umeandaa.
for them that diligently for the brothers and for the sisters.
Na kushukuru kwa kina kaka na kina dada, wabariki kwa njia kuu,
Bless them greatly, from the youngest to the eldest, Lord.
toka aliye mchanga hadi aliyekomaa,
The newborns that are being born in the kingdom.
watoto wachanga ambao wanazaliwa katika ufalme.
Oh Lord, bless them greatly, my Father.
Ee Mungu, wabariki kwa ukuu. Mungu wangu, bariki neno lako katika jina la Yesu Kristo.
Bless your word. In the name of Jesus Christ. Amen, amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
You can see there is imbalance. Many people are on this side.
Naweza ona kuna watu wengi upande wa huu kuliko upande wa kulia.
So I don't know whether I'm going to concentrate on this side so much than on this side.
Sasa sijui kama nitaenda sana kulenga zaidi upande huu kuliko upande huu.
Amen.
Amina.
Can you feel up these seats also?
Mnaweza kujaza viti hivi pia.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amina.
Can change that position you are used to and come on this side also.
Unaweza badilisha sehemu hiyo ambayo umekuwa ukizoea na ukuje upande huu pia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We give God all the glory and all the honor.
Tunampa Mungu heshima yote na utukufu wote.
Amen.
Amina.
Okay. You can see some comfort.
Naweza ona faraja kidogo.
Amen.
Amina.
Kule wanapotelea hii haina ile ustarehe. Okay. You may sit.
Mnaweza keti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote katika jina kuu la Yesu Kristo.
I greet you once again in the name of our Lord Jesus Christ.
Na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen, amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I thank God for each and every one of you.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu.
Amen.
Amina.
You loved God.
Mlimpenda Mungu.
That is why you came.
Hiyo ndio sababu mlikuja.
Amen.
Amina.
Nobody should take away that love of God from you.
Hakuna mtu anapaswa kuiondoa upendo huo wa Mungu ndani yako.
Amen.
Amina.
The love to keep the word of God.
Upendo wa kumshika neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Without being followed.
Bila ya kufuatiliwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You should not keep the Sabbath because it is a law.
Haupaswi kutunza Sabato kwa sababu eti ni sheria.
Amen.
Amina.
Because sometimes people keep away the law.
Maana wakati wengine watu
Unaweka kando.
wanaweka kando sheria
And they do things.
na wanatenda mambo,
But you should keep the Sabbath because it is written in your heart.
lakini wewe unapaswa kutunza Sabato maana imeandikwa kwa moyo wako.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We do not kill.
Sisi hatuui,
Even though we know there is a law that says we should not kill.
ingawaje kuna sheria inayosema usiue.
Praise God.
Msifu Mungu.
But you don't kill because there is that law.
Lakini wewe hauui kwa sababu eti kuna sheria.
There is something deep within you.
Kuna kitu ndani yako.
Amen.
Amina.
That tells you that whatever you are doing is wrong.
Ambacho kinakwambia kile ambacho unakifanya ni kibaya.
Praise God.
Msifu Mungu.
But people have normalized everything.
Lakini watu wamesawazisha kila kitu.
Amen.
Amina.
They have made everything to look normal.
Wamefanya kila kitu kionekane cha kawaida.
Sin to look normal. You can just do anything.
Wamefanya dhambi ionekane ni kitu ya kawaida tu, unaweza fanya chochote.
Hallelujah.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The preacher has just talked about decency.
Mhubiri amenena kuhusu kuwa nidhamu, nadhifu, samahani.
Nadhifu. Amen.
Amina.
And some people behave decent
Watu wengine hujionyesha kama wako nadhifu
because of the rules that govern them.
kwa sababu ya sheria ambayo inawaongoza.
The Muslims that we have heard, maybe they behave like that because it is a rule
Waislamu ambao wana tabia hizo huenda hufanya hivyo kwa sababu kuna sheria.
that govern the way they dress,
Sheria ambayo inaongoza jinsi wanapaswa kujivaa,
the way they should cook,
jinsi ambayo wanapaswa kupika.
even going to the toilet, they carry water with a bottle.
Hata wakienda msalani wanabeba chupa ya maji.
Amen.
Amina.
They use water. Instead of carrying a tissue, they carry water.
Wanatumia maji kule katika msalani badala ya kutumia karatasi shashi.
But those rules do not prevent the harlots from fornicating.
Lakini sheria hizo haimzuii kahaba kufanya usherati.
They will still fornicate in their long robes.
Bado watafanya usherati wakiwa na mavazi hayo ndefu.
Praise the name. Whatever we do,
Basi kila ambacho tunafanya
we are supposed to do it rule.
sio kwamba kwa sababu ya sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
But it is because it is in your heart to behave the right way.
Lakini kwa sababu iko ndani ya moyo wako kufanya kilicho stahili.
Somebody praise the name of Jesus.
Tunasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Do not be forced by circumstances.
Usilazimishwe na hali.
Amen.
Amina.
To be decent.
Ili uwe nadhifu.
Amen.
Amina.
When I talk about circumstances, hallelujah, maybe you come to church decent because you are coming to church.
Nikinena kuhusu hali, amina. Je, utakuja kanisani ukiwa nadhifu kwa sababu unakuja kanisani?
The circumstance of being in church makes you to look decent.
Ile hali ya kuwa kanisani na kufanya uwe nadhifu,
But when you are out there, you are a different person.
lakini ukiwa kule nje wewe ni mtu tofauti.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let it be because it is in your heart.
Wacha iwe kwa sababu iko ndani ya moyo wako.
Because even if that law will be removed,
Maana hata kama hiyo sheria itaondolewa, amina,
amen, that which good thing you normally do, you will not fail to do it because that law has been removed.
kile kitu kizuri ambacho huwa unafanya hakitaondolewa kwa sababu
Hiyo sheria imeondolewa.
hiyo sheria imeondolewa.
Praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Amina.
Whatever seemeth good to please God, do it with your whole of your heart.
Kile ambacho kinaonekana ni kizuri kwa kumtumikia Mungu kifanywe kwa moyo wako wote.
Some people come to the church on the Sabbath day because it is a command.
Watu wengine hukuja siku ya Sabato kanisani kwa sababu ni sheria,
But do beyond the command.
lakini wewe fanya zaidi ya sheria.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen, amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Do it because you are coming to praise God.
Ifanye kwa sababu unakuja kumpendeza Mungu, unakuja kumtumikia Mungu.
You are coming to serve God. Somebody praise the name of Jesus.
Mtu nasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
When you normalize sin,
Wakati unazoesha wa kidunia
we have heard about the digital era.
tali,
And when you look at most people want to behave to live naked.
na unajua jinsi watu wengi wanataka kuishi wakiwa uchi.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
People want to break the Sabbath day and normalize it and be a normal thing.
Watu wanataka kuvunja siku ya Sabato na kuifanya kwa uzoefu kitu cha kawaida.
They make disobedience the order of the day.
Wanataka kufanya kutotii iwe mpango wa siku.
Hallelujah.
Msifu Bwana.
It becomes your habit.
Inafanyika tabia yako.
Amen.
Amina.
And God is never pleased with such behavior.
Naye Mungu huwa hapendezwi na tabia kama hiyo.
Praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Let the word of God guide you
Ruhusu neno la Mungu likuongoze ili ufanye mambo yanayostahili.
to do the right things. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amina, amina.
And what it commands you not to do,
Na kile ambacho kinakuamrisha usifanye, usifanye.
do not do. Praise God.
Sifu Mungu.
And that is now salvation.
Na hiyo sasa ndiyo wokovu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people say they are saved.
Watu wengi husema nimeokolewa.
Amen.
Amina.
I wonder, the message today is understanding salvation.
Ujumbe wa leo ni kuhusu kuelewa wokovu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Understanding salvation.
Kufahamu wokovu.
Amen.
Amina.
What is salvation?
Je, wokovu ni nini?
Many people claim they are saved.
Watu wengi hudai kwamba wameokolewa.
What is this salvation?
Je, wokovu huu ni gani?
What are they saved from?
Je, wameokolewa kutokana na nini?
Others will tell you, I was saved in the year 1960.
Wengine watadai kwamba waliokolewa katika mwaka wa 1960.
And you young man of 2014,
Na wewe kijana wa juzi wa mwaka 2014, 2004,
2004, you can't tell me anything about salvation.
hawezi niambia chochote kuhusu wokovu.
From 1960, I have been going to my
Chini nimekuwa nikienda katika dhehebu yangu.
Amen.
Amina.
So I was saved those years.
Basi niliokolewa katika miaka hizo.
But that is not what I'm talking about.
Hiyo si kile ambacho nanena kuhusu.
That is not the kind of salvation.
Hiyo nayo si wokovu ambayo nanena kuhusu.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amina.
What is salvation?
Je, wokovu ni nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Haleluya.
What is salvation?
Je, wokovu ni nini?
It is being liberated from sin.
Ni kuwekwa huru kutokana na dhambi.
Amen.
Amina.
Being liberated from ignorance.
Kuwekwa huru kutokana na kutojua.
Being liberated from spiritual death.
Kuwekwa huru kutokana na kuwa na kifo cha kiroho.
Being liberated from danger.
Kufanywa huru kutokana na hatari.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
When you are liberated from sin,
Wakati unafanywa huru kutokana na dhambi,
the Bible says you are saved.
Biblia inasema kwamba umeokolewa.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And how can we continue to sin?
Na je, tutazidi vipi kuendelea kutenda dhambi?
Amen.
Amina.
When we have died to sin.
Wakati sisi tumekufa katika dhambi.
Amen.
Amina.
How can we continue to live in sin any longer?
Je, tutazidi vipi kuishi katika dhambi tena?
Amen.
Amina.
You are saved.
Wewe umeokolewa.
What are you saved from?
Je, umeokolewa kutokana na nini?
There are some things that becomes difficult to live in your life.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yanaonekana magumu kwa maisha yako.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When you are saved from such difficult circumstances.
Wakati umeokolewa kutokana na hali ngumu.
Amen.
Amina.
For sure you say you are saved.
Kwa hakika utasema umeokolewa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We should not keep coming to church
Hatupaswi kuwa tukija kanisani kila siku ya Sabato.
every Sabbath day. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
And continue sinning
Na tuzidi kutenda dhambi
and think there is anywhere we are heading to.
na kudhania kwamba kuna mahali tunaelekea.
Praise God.
Msifu Mungu.
When God delivers you,
Wakati Mungu anakukomboa, amina,
amen, He delivers you with a whole heart.
yeye anakukomboa kwa moyo wote.
Amen.
Amina.
He delivers you with all His strength. It is upon you
Lakini ni juu yako wewe
to guard your soul from sin.
uweze kulinda nafsi yako isitende dhambi.
I want us to begin from the book of Isaiah chapter 62.
Ningependa
Isaiah 62.
Isaya Mlango wa 62 mstari wa kwanza.
Verse 1. Amen, amen.
Amina, amina.
We are there, say amen.
Iwapo umefika sema amina.
People have not yet reached there.
Watu bado hawajafika pale.
Isaiah chapter 62,
Isaya mlango wa 62 Mstari wa kwanza.
verse 1. Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Bible says,
Biblia inasema,
"For Zion's sake,
kwa ajili ya Sayuni
I will not hold my peace."
sitanyamaza.
Praise God.
Msifu Mungu.
For Zion's sake, I won't hold my peace.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza,
And for Jerusalem's sake, I will not rest.
na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia,
Until the righteousness thereof go forth as brightness, and the salvation thereof as a lamp that burneth.
hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
This is the heart's desire of a true preacher.
Huu ndio tamanio wa moyo wa mhubiri wa kweli,
That righteousness go forth as a brightness,
kwamba haki iende itokee kama mwangaza,
and salvation thereof as a lamp that burneth.
na wokovu kama taa iwakayo.
This is for the sake of the house of God.
Hii ni kwa ajili ya nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Amina.
Zion is the mountain of the Lord,
Sayuni ni mlima wa Bwana
and Jerusalem is the city of the living God.
na Yerusalemu ni jiji la Mungu aishie.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
It is not just a city. It is not like Nakuru City or Nairobi City.
Amina. Sio kama jiji la Nakuru ama jiji la Nairobi.
Hallelujah.
Amina.
Jerusalem is the house of God.
Yerusalemu ni nyumba ya Mungu.
Hallelujah. The city of the living God.
Haleluya. Jiji la Mungu aliye hai.
Until righteousness runs, it goes forth like as brightness,
Hata haki yake itakapotokea kama mwangaza,
and the salvation thereof as a lamp.
na wokovu wake kama taa iwakayo.
Praise God.
Msifu Mungu.
This Jerusalem I'm talking about, it's you.
Yerusalemu hii inanena kuhusu ni wewe, ni nafsi yako.
It is your soul. That is where the temple of God is.
Hapo ndipo hekalu la Mungu lipo.
In Jerusalem, there was a temple.
Katika Yerusalemu kulikuwa na hekalu.
When David established that city,
Wakati Daudi alijenga mji ule,
he never made the temple,
hakujenga hekalu,
but his son was to build it.
lakini mwana wake alikuwa alijenge,
And he built a temple.
naye akajenga hekalu.
Amen.
Amina.
Where the commandments of God were kept.
Mahali ambapo amri za Mungu zilihifadhiwa.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amina.
The commandments which were carried by the covenant, in the covenant box.
Amri ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya sanduku la agano.
Hallelujah.
Amina.
They were preserved in the temple.
Zilihifadhiwa katika hekalu.
So God is preserving his commandments in
Hekalu yako.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Yeremia, Mungu alinena na kusema, na itakuja kutimia kwamba katika siku zile
God spoke and said, "It shall come to pass that in those days I write my commandments in their hearts."
nitaandika amri zangu katika mioyo yao.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Because that is where the temple of God is.
Maana hapo ndipo palipo na hekalu la Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And for Jerusalem's sake,
Na kwa ajili ya Sayuni
I will put righteousness.
nitaweka haki.
Amen.
Amina.
And the salvation as the lamp that burneth.
Na wokovu wake kama taa iwakayo.
And the Gentiles shall see thy righteousness.
Na mataifa wataiona haki yako.
Where?
Wapi?
They shall see it in us.
Wataiona ndani yetu.
They shall see it in you.
Wataiona ndani yako.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu na alisifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Where else do you expect the Gentiles to see the light of God?
Wapi pengine unataka watu wa mataifa waione nuru ya Mungu?
Amen.
Amina.
Righteousness is not somewhere on the skies.
Haki haiko mahali tu angani.
And until that righteousness is seen in me and in you,
Hadi hiyo haki ionekane ndani yako na ndani yangu.
amen, the Gentiles will be looking at you
Amina. Watu wa mataifa watakuwa wakikutazama,
and they are going to see that light of God.
nao wataenda kuona haki ya Mungu,
And all the kings, verse 2, and all the which the mouth of the Lord shall name.
na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
People see, you shall see thy salvation.
Watu wataiona wokovu wako.
Amen.
Amina.
Every true believer has this hope.
Kila muumini wa kweli ako na tumaini hili.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That light is come upon him.
Kwamba nuru imemwangazia.
Amen.
Amina.
Salvation is come upon him.
Wokovu umemkujia,
And you are no longer the one that lives,
na wewe si yeye anayeishi tena,
but it is God that lives in you.
bali ni Mungu anaishi ndani yako.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
So the Gentiles and the kings,
Basi watu wa mataifa na wafalme,
there is something they will behold in you.
kuna kitu wataiona ndani yako.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
And they should begin it now.
Na hiyo wanapaswa kuanza kuona sasa.
Let us not put future. Let us begin at this present time we are living.
Wacha tusiairishe katika siku za usoni, wacha ianze kwa wakati huu tunaoishi.
Let the people see the glory of God in you,
Wacha watu waone utukufu wa Mungu ndani yako,
because you are the Son of God.
maana wewe ni mwana wa Mungu.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
Then the Gentiles shall see righteousness,
Basi watu wa mataifa wataiona haki,
and the kings shall see thy glory,
na wafalme wote watauona utukufu wako, ambao si utukufu wako binafsi,
which is not thy glory, but the glory of God shining in you.
bali utukufu wa Mungu uking'aa ndani yako.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu alisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And this only happens when you understand whom you are.
Na hii inafanyika tu wakati unajifahamu wewe ni nani,
When you understand what is salvation.
wakati unafahamu wokovu ni nini.
Everybody else claims I'm saved.
Kila mtu mwingine anadai kwamba ameokolewa.
And you meet a religious person, he will tell you, I'm saved.
Ukipatana na mtu wa kidini atakwambia nimeokolewa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They will tell you they are saved.
Watakuambia ameokolewa.
Nobody wants to be associated with the devil.
Hakuna mtu anataka kuhusishwa na shetani.
If today you stand at the marketplace
Ikiwa siku ya leo utasimama sokoni
and tell them, I am worshiping the devil,
na uwaambie kwamba mimi naabudu shetani, watakukimbia,
they will run away. They will run away.
watakimbia.
They don't want to hear anything to do with the devil.
Hawataki kusikia chochote kinachohusishwa na shetani.
But when you tell them about God, they will be curious to know what you are telling them.
Lakini ukiwaambia kuhusu Mungu, watataka kujua zaidi kile ambacho unawaambia.
Somebody praise God.
Mtu na msifu Mungu.
And the devil has got that secret.
Na shetani amepata kujua siri hiyo.
Amen.
Amina.
And now he does not come as the devil.
Na sasa,
Nobody wants him.
maana akikuja kama shetani hakuna mtu anamtaka.
Hallelujah. No one wants to be associated with him.
Hallelujah. Hakuna mtu anataka kuhusishwa na yeye.
So he brings a certain form of salvation in the hearts of the people.
Basi yeye analeta aina fulani ya wokovu kwa mioyo ya watu,
And he is using the same Bible we are using
naye anatumia Biblia ile ile ambayo tunatumia
so that he may deceive.
ili kwamba awapotoze.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What is the reason why they are deceived?
Je, sababu ni gani kwamba wamepotozwa?
Because after having known what is the will of God,
Ni kwa sababu baada ya wao kujua mapenzi ya Mungu ni nini,
they never did the will of God.
wao.
Mapenzi ya Mungu ni gani?
Hallelujah. It is for us to keep the commandments.
Hallelujah. Mapenzi ya Mungu ni kwetu sisi tutunze amri zake.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In John, which somebody is going to read for us,
Katika Yohana mahali mmoja wetu atatusomea mlango wa 14 mstari wa 21.
chapter 14, verse 21. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Sifu Bwana.
Brother, mshe huyu ndugu amelala na amefungua mdomo.
Ndugu,
Amen.
Amina.
Inzi ataingia. We usiende mbali, nataka uoshe uso urudi hapa. Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amina.
Wash your face, come back quickly.
Osha uso wako, rudi kwa wepesi.
Yes. John 14:21.
Yohana 14 mstari wa 21.
Somebody can read it for us.
Mtu anaweza tusomea.
Amen.
Amina.
The will of God.
Mapenzi ya Mungu.
Yes.
He hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself unto him.
He that loves me, it is he that keepeth my commandments.
Yeye ambaye ananipenda, yeye ambaye anazishika amri zangu.
Amen.
Amina.
And he that loves has the commandments shall be loved by the Father.
Na yeye aliye na amri zangu atapendwa na atajidhihirisha ndani yake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The will of the Father is for us to keep the commandments.
Mapenzi ya Baba ni kwetu sisi tuzishike amri zake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, when you continuously keep the commandments,
Unajua wakati unazidi kushika amri
it becomes a habit.
huwa inafanyika kuwa tabia.
Amen.
Amina.
It becomes a daily routine in your life.
Inakuwa uzoefu wa kila siku kwa maisha yako.
Hallelujah.
Amina.
You will not need any man to remind you to keep the commandments.
Hautahitaji yeyote akukumbushe uzishike amri.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because you will have known the will of God.
Maana utakuwa umejua mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Salvation is doing that which is pleasing to God after He commanded you not to do something else.
Wokovu ni kufanya kile ambacho Mungu amekuamrisha baada ya kukuamrisha usifanye kitu kingine.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Many people are not able to come to salvation.
Watu wengi hawajaweza kukuja kwa wokovu.
Amen.
Amina.
Because there are many things that they are not able to overcome.
Maana kuna baadhi ya mambo mengi ambayo hawajaweza kushinda.
Amen.
Amina.
What is that thing that you are not able to overcome? You.
Je, ni jambo gani hilo ambacho huwezi kulishinda?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You are the one who knows it.
Ni wewe ambaye unalijua.
God knows it too.
Mungu analijua pia.
Because there is nothing you can hide from God.
Maana hakuna kitu ambacho unaweza kumficha Mungu.
Hallelujah.
Amina.
When you overcome that thing, then salvation is coming in your life.
Wakati utalishinda jambo hilo, basi wokovu umekuja kwa maisha yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amina, amina.
You know, when some people escape death through accidents,
Wajua wakati watu wanaepuka kifo katika wanasema today I've seen my salvation.
It is salvation also.
Ni wokovu pia.
Amen.
Amina.
They were saved from that danger.
Waliokolewa kutokana na hatari hiyo.
Hallelujah.
Amina.
And when you are saved from such a thing,
Na wakati umeokolewa kutokana na jambo kama hiyo.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You get a more reason to serve God.
Unapata sababu kubwa
Tumikia.
kumtumikia Mungu.
Praise the name of Jesus.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
But
Lakini hata ukifika katika hatari ile,
your salvation should be attain that level of Shadrach, Meshach, and Abednego also.
wokovu wako unapaswa Shadraka, Meshaki na Abednego pia.
Amen.
Amina.
Whereby even if we are not going to escape that danger,
Ambapo waliposema hata kama hatutaepukana na hatari hiyo,
we will not forget God.
sisi hatutamsahau Mungu.
Hallelujah.
Amina.
We will live to serve Him and to glorify Him.
Tutaishi kumtumikia na kumtukuza.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When you escape those dangerous things that may happen to your life,
Wakati unaepukana na mambo haya ya hatari yanayokuja kwa maisha yako,
you get a more reason to serve God.
unapata sababu zaidi ya kumtumikia Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
For Zion's sake, I want to hold my peace.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
Amen.
Amina.
I will not be silent.
Sitanyamaza.
For Jerusalem's sake, I will not rest.
Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
Amen.
Amina.
Until, Amen, the righteousness thereof go forth as brightness.
Hata. Amina. Haki yake itakapotokea kama mwangaza.
That should be your declaration.
Hiyo inapaswa kuwa kwa
Uamuzi.
uamuzi wako.
Amen.
Amina.
That for Zion's sake, this is not only for the preacher but also for the believer.
Kwamba kwa ajili ya Sayuni, hii si tu ya mhubiri pekee, bali pia ya muumini,
That prayerful, brave believer.
yule muumini ambaye anaomba kwa bidii.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Somebody praise the Lord.
Mtu na msifu Bwana.
Somebody praise the Lord.
Mtu na msifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
That you will not rest
Kwamba hautatulia
until righteousness goes forth.
hata haki itakapotokea.
You are the carrier of the righteousness.
Wewe ni unayebeba haki.
Amen.
Amina.
You are the carrier of salvation.
Wewe ndiye unayebeba wokovu,
And we need to demonstrate the things that God has given us.
na tunapaswa kudhihirisha
Vitu ambavyo
Ile vitu ambayo Mungu ametupea.
Tunapaswa kudhihirisha yale mambo ambayo Mungu ametupea.
Hallelujah.
Amina.
We need to perform them.
Tunapaswa kuyatenda.
Amen.
Amina.
They should be our daily routine.
Yanapaswa kuwa uzoefu wa kila siku.
They should be our behavior.
Yanapaswa kuwa tabia yetu.
They should be our character.
Yanapaswa kuwa kujielekeza kwetu,
And the Gentiles are going to see.
Nao watu wa mataifa wataenda kuiona.
Hallelujah.
Amina.
And they will desire.
Nao watatamani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
To join you.
Ili waungamane na wewe,
Because they know you are steadfast in matters of faith.
maana wanajua wewe uko imara katika mambo yanayohusu imani.
You are strong in the spirit.
Wewe una nguvu katika roho.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank God.
Tunamshukuru Mungu.
I thank God once again.
Tunamshukuru Mungu mara tena.
I thank God once again.
Namshukuru Mungu mara tena, maana, sifu Mungu.
Because, praise God. When the preacher said we have not seen hospitals,
Wakati mhubiri anasema sisi hatujaona mahospitali.
Amen.
Amina.
Not because we don't get sick.
Si eti kwa sababu hatugonjeki.
Amen.
Amina.
Sometimes we become sick.
Wakati mwingine tunagonjeka,
And by the way, don't just think that a very heavy disease can carry you, can kill you.
Hata hivyo usidhani kwamba ugonjwa mzito sana unaweza kukubeba.
Ukiweka kiazi hapa, funge mapua. Amen.
Amina.
Ama kitu ama unajua ndani kuna kashimo yenye ina connect mapua na mdomo. So chakula happen kuingia hapo iblock kwa hewa, then wewe mambo yako itakuwa imeisha. Praise God.
Msifu Mungu.
But God saves us from many things
Lakini Mungu anatuokoa kutokana na mambo mengi,
because He has a mission to perform with you.
maana yeye ako na kazi ya kufanya pamoja nawe.
Amen.
Asante Yesu.
That is why we sing the song that says, "Because He lives,
Hapo ndipo tunaimba wimbo unaosema kwa sababu yeye anaishi.
I can sing it shortly.
Tunaweza imba kwa ufupi.
Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future and life is Life is worth living.
Maisha inapaswa inastahili
Kuishiwa.
kuishiwa.
Amen.
Amina.
Because he lives.
Kwa sababu yeye anaishi.
Where is he living?
Yeye anaishi wapi?
In us.
Ndani yetu.
Somebody praise God.
Mtu na msifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He lives in us.
Yeye anaishi ndani yetu.
And life is worth living.
Na maisha inapaswa kuishiwa.
What life is worth living?
Maisha inapaswa kuishiwa.
A holy life.
Maisha takatifu.
Praise God. The life of salvation.
Amina. Maisha ya wokovu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When Jesus took away sin from you
Wakati Yesu aliondoa dhambi kutoka kwako kupitia njia ya msalaba.
by dying on the cross, hallelujah, that means you are saved.
Amina. Hiyo inamaanisha kwamba uliokolewa.
When Jesus nailed all the sins on the cross,
Wakati Yesu alitundika dhambi zote msalabani, wewe ulipatikana.
you are found. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And now salvation came upon us.
Na sasa wokovu ikatukujia.
Hallelujah.
Amina.
Not that we should continue in sin.
Si kwamba tuzidi katika dhambi.
Hallelujah.
Amina.
But that we should live in the life of salvation.
Lakini kwamba tuishi katika maisha ya wokovu.
And Paul spoke in Hebrews and said,
Paulo akanena katika Waebrania akisema,
how shall we escape?
je, tutaepukana vipi?
Praise God.
Sifu Mungu.
When we neglect such a great salvation as this.
Wakati tunapuuza wokovu mkuu jinsi hii.
Amen.
Amina.
How shall you escape?
Je, utaepuka vipi?
You know, ignorance is sin also.
Unajua kupuuza ni dhambi pia.
There are people who are very ignorant.
Kuna watu ambao wanapuuza sana.
You hear today, whatever you hear, that is what you go and do.
Unasikia leo kila ambacho umesikia, hauendi kufanya kila ambacho umesikia.
You do otherwise. Praise God.
Sifu Mungu.
You do contrary to the gospel.
Unafanya kinyume na Injili.
You behave contrary to the word of God.
Unajielekeza kinyume na neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And yet you ever learn here,
Na ilhali uko na
kila wakati unajifunza.
kila wakati unajifunza.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You are never able to.
Lakini wewe haujawahi fikia ufahamu wa ukweli.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because every time you ignore things,
Maana kila wakati unapuuza mambo.
there are people that need to be saved from ignorance.
Kuna watu wanapaswa kuokolewa kutokana na kupuuza.
Hallelujah.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amina, amina.
May God take away ignorance from you,
Na Mungu aondoe kupuuza ndani yako
and you may live a holy life.
ili uishi maisha takatifu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Mtu ambaye anapuuza ni mtu ambaye tayari anajua.
Amen.
Amina.
Unajua hii kitu inafaa kufanyiwa hivi, but you decide to do the other way.
You know things should be done this way, lakini unaamua kufanya kinyume.
Woe unto you if you are that kind of a person.
Ole wako kama we ni mtu wa aina hiyo.
Psalms 21 verse 5.
Zaburi 21 mstari wa 5.
Amen.
Amina.
David spoke much about salvation.
Daudi alinena mengi kuhusu wokovu.
He told God, you are the rock of my salvation.
Alimwambia Mungu, ewe Mungu, wewe ni mwamba wa wokovu wangu.
Hallelujah.
Amina.
Amen. You are the rock of my salvation.
Amina. Wewe ni mwamba wa wokovu wangu.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Bwana.
In verse 5 he said,
Mstari wa 5 alisema,
His glory is great in thy salvation.
wokovu,
Honor and majesty hast thou laid upon him. Verse 5, 21 verse 5.
utukufu wake ni mkuu kwa wokovu wako, heshima na adhama waweka juu yake.
This is God, that his glory is great in thy salvation.
Huyu ni Mungu, kwamba utukufu wake ni mkuu katika wokovu wako.
Amen.
Amina.
Jesus was going to bring up a virtuous church,
Yesu alikuwa akuze kanisa lenye utukufu, kanisa lenye utukufu.
a glorious church. Amen.
Amina.
The glory of God was to be upon that church.
Utukufu wa Mungu ulikuwa uwe juu ya kanisa hilo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And God is saying that his glory shall be great
Mungu anasema utukufu wake utakuwa mkuu
in thy salvation.
katika wokovu wako.
Amen.
Amina.
Honor and majesty hast thou laid upon him.
Heshima na adhama waweka juu yake.
Praise God.
Msifu Mungu,
For thou hast made him most blessed forever.
maana umemfanya kuwa baraka za milele.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That great glory of God
Utukufu huo mkuu wa Mungu ambao uko juu yetu.
which is upon us. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, when something is glorious, it cannot be hidden.
Unajua, wakati kitu kina utukufu hakiwezi fichika.
Amen.
Amina.
You want the whole world to see.
Unataka ulimwengu mzima uone.
Amen.
Amina.
That which you have.
Kile ambacho uko nacho.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But the love of many are channeled towards the fleshly things of this world.
Lakini upendo wa wengi umeelekezwa kuhusu mambo ya kimwili wa dunia hii.
Amen.
Amina.
The most things that are trending in this present world
Mambo mengi ambayo yameenea zaidi katika ulimwengu huu wa kisasa ni mambo yanayohusiana na kimwili.
are just carnal things. Amen.
Amina.
The life of people here on earth.
Maisha ya watu hapa duniani,
Everyone is chasing their dreams.
kila mmoja anakimbizana na malengo yake,
Everyone is chasing riches.
kila mmoja anakimbizana na utajiri,
Every opportunity available, they use it.
kila fursa ambayo wanapata wanaitumia.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu,
So that their glory may be known all over.
ili kwamba utukufu wao ujulikane kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
But for the truth, amen.
Lakini kwa ukweli, amina, amina,
Amen. It is not for us to be known.
sio kwetu sisi
Lifted up. Is being taken a video and it goes viral.
na iwe katika hali
It's not me.
utapata.
Opportunities that will make us public. Amen.
Amina.
There is a certain saying of Kikuyu that do not be known by evil things.
Haleluya. Usijulikane kupitia mambo maovu,
Don't be known by wicked things.
usijulikane kupitia mambo yenye
Ni maovu.
ni maovu, lakini ujulikane kupitia mambo mazuri.
But be known by good things. That is 7 of Psalm. Amen.
Amina.
It is you and me.
Ni
You and me belongs.
ya Mungu
And God is our strength.
naye Mungu, lakini Mungu atatukomboa kutokana kwao,
Them. And say,
kwa kuwa wamemtumaini yeye.
hallelujah.
Amina.
There is deliverance.
Kuna ukombozi.
Amen.
Amina.
And salvation.
Na wokovu.
Praise God.
Sifu Mungu
To them that trust in God.
kwa wale ambao wanamtumainia Mungu,
Because it belongs to the Lord.
ni wa Mungu.
Hallelujah.
Kama mtu aliyeokolewa.
Amen.
Amina.
I was watching. Amen.
Amina.
Of a certain woman.
Ya mtu fulani, mwanamke fulani, samahani.
Mwanamke. Amen.
Amina.
Who has been trading online.
Ambaye amekuwa akienea katika mtandao,
And she went to a certain,
dhehebu fulani ya mtu fulani,
and when you listen to the preaching,
na ukisikiza mahubiri
that woman must be mentioned.
lazima huyo mwanamke atajwe.
That na mhubiri haibiki, anasema huyo mwanamke na jana alienda akakunywa pombe sana. Sasa tunamgoja akuje, atakuja kama amechelewa kanisani na atakaa hapo mbele. Kuna kiti yake imewekwa hapo mbele ya kanisa. Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the other day she went and overdrank.
Siku nyingine akaenda na akalewa zaidi.
And then watu wakamchukua video akifanya vituko.
Then people took video of her making some funny behaviors.
And their relationship with that pastor.
Watu sasa walikuwa wakikejeli uhusiano wake na mhubiri yule.
Yeye ndiye anashikia mhubiri mafuta, inaitwa anointing oil.
She's the one.
If you are going And for you to understand what is salvation,
Na ili wewe upate kuelewa wokovu ni nini,
what is sin.
Mhubiri ako hapa kila siku kukufunza dhambi ni nini.
Amen.
Amina. Ili kwamba ukome kufanya dhambi
And now you walk in the ways of salvation.
na uanze kutembea katika njia za wokovu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are here because of the salvation of Jesus Christ.
Basi tuko hapa kwa sababu ya wokovu wa Yesu Kristo.
He laid his life for us.
Yeye aliweka maisha yake chini kwa sababu yetu.
He became the lamb of sacrifice for each and every one of us.
Yeye akakuwa mwana-kondoo wa kutolewa dhabihu kwa ajili ya kila mmoja wetu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu. Ili uwe mwenye haki.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because the salvation of the righteous get saved.
Na wakati unaokolewa,
Verse 37 is telling us,
mstari wa 37 inatuambia
mark the perfect man
Yesu ndani yetu.
in us. When he is in you, you are peaceful.
Wakati ako ndani yako, wewe una amani.
Amen.
Amina.
There are some people here that needs to be delivered from stress.
Kuna watu hapo wanapaswa kukombolewa kutoka kwa anavyojielekeza ama kulingana na tabia yake.
Amen. And after office,
Na baadaye naibu wa mwalimu mkuu alikuja kwa ofisi langu
she told me that that man came to my office and I was also able to note that he is stressed.
akaniambia Akaniambia mtu huyo pia alikuja kwa ofisi langu na nikatambua kwamba ana msongamano wa mawazo.
Told her I will call him and I will talk to him.
Nikamwambia mimi nitampigia simu na nitamwongelesha.
Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
Because we have the solution
Maana sisi tuna suluhisho, suluhisho ya mambo mengi.
of many things. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You are saved from depressions.
Umeokolewa kutokana na jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The end of that man is blessing of our souls.
Ni kwa ajili ya baraka ya nafsi zetu.
Amen.
Amina.
My eyes ran to verse 6.
Macho yangu yalikimbia hadi mstari wa 6.
This poor man cried, Abimelech,
Wakati alibadilisha tabia yake kumwelekea Abimeleki ambaye alimfukuza na akaondoka.
who drove him away, and he departed. Amen.
Basi alikuwa
David was not a poor
lakini kwa mambo ya kawaida ya kimwili alikuwa mfalme wa Israeli.
How can a king be poor?
Na je, mfalme atakuwa maskini vipi?
Praise God.
Msifu Mungu.
You,
Ni kwa sababu Daudi alijua
blessed are the poor in the spirit.
wamebarikiwa walio maskini katika roho,
For
wa Mungu ni wao.
Praise God.
Msifu Mungu.
He considered himself poor.
Alijitambua kuwa maskini,
He reduced himself in the spirit.
akajinenea katika roho.
Hallelujah.
Amina.
So that the word of God may find a place in him.
Ili kwamba neno la Mungu lipate nafasi ndani yake.
So when he said, this poor man cried to God.
Alikuwa akimlilia Mungu.
Amen.
Amina.
And the Bible says when he cried to God,
Biblia inasema wakati alimlilia Mungu. Amina.
And sometimes it is good to know when you are talking with your father, you must not cry.
Na wakati mwingine ni na wakati unamnenea, mnenee pia bila kulia.
Without crying also. Amen. We are not here. The religion. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
That is why we avoid many things.
Hiyo ndio sababu tunaepukana na mambo mengi.
Never come to ask me after burial why did they speak the word of God. All those preachers will be against what I preach to them.
Na wakati nitasimama kuhubiri neno la Mungu, wahubiri hao wote watakuwa kinyume.
Kwa kile ambacho anahubiri,
Because there are things they hold. Those are very rich people.
maana kuna vitu ambavyo wako navyo wale watu tajiri.
Amen.
Amina.
They are rich in their hearts.
Wao ni tajiri katika mioyo yao.
In the thing, in the in become like David.
Uwe kama Daudi.
He humbled himself to
Mlango wa 50 mstari wa 23.
Amen.
Amina.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Omari, are we together?
Omari, je, tuko pamoja?
Praise God.
Msifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Chapter 50, verse 23 says,
Mlango wa 50 mstari wa 23 inasema,
"Whosoever offereth the praise glorifieth me."
atoaye dhabihu za
Whoever offereth praise glorifies me.
naye autengenezaye mwenendo wake
Okay, I have just repeated.
dhabihu
Glorifies me.
Humshukuru hunitukuza mimi.
Amen.
Amina.
Offering praise to God. Praises are not just praises.
Kutoa. Amina.
There is some
Kuna kitu ambacho kinapaswa kutoka ndani yako.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
There must be the unction of the Holy Ghost.
Lazima kuwe na upako wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
That leadeth you to offer the praise,
Ambayo inakuongoza kutoa sifa,
even to glorify God.
hata kumtukuza Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And to him that orders his conversation aright.
Naye autengenezaye mwenendo wake.
Amen.
Amina.
You must order your step.
Lazima uamrishe hatua zako.
You must order your behaviors.
Lazima uamrishe mwenendo wako, Tabia zako.
Tabia zako. Hallelujah.
Amina.
And when you order them, the Bible says God will show you his salvation.
Na wakati unaziongoza, Biblia inasema kwamba Mungu atakuonyesha wokovu wake.
Amen.
Amina.
You must be disciplined in matter.
Unapaswa kuwa nidhamu Haleluya.
You must be ready to be used to do the right things,
Lazima uwe tayari kufanya mambo yanayostahili,
even for salvation of others who are your neighbors.
hata kwa ajili ya wokovu ya watu wengine ambao ni majirani zako.
Praise God.
Msifu Mungu.
You cannot save that neighbor.
Huwezi mwokoa jirani huyo.
Amen.
Amina.
When your ways are not right with God.
Wakati njia zako haziko sawa na Mungu.
Amen.
Amina.
You cannot pretend, even if you pretend it's just for a short time.
Hata kama utajifanya itakuwa kwa muda mfupi tu.
Amen.
Amina.
Hypocrites needs to be saved.
Wanafiki wanapaswa kuokolewa.
If you are here and you are a hypocrite, you need salvation.
Ikiwa uko hapa na wewe ni mnafiki, unapaswa kuokolewa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because salvation is for person that orders his conversation aright.
Maana wokovu ni kwa mtu ambaye anautengeneza mwenendo wake.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
You make it in a way that pleases God.
Unaitengeneza iwe kwa njia ambayo inampendeza Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But when you become ignorant,
Lakini ukiwa wa kupuuza, amina,
amen, God is never pleased with you.
Mungu hapendezwi nawe.
Verse 22 says,
22 inasema,
that same chapter, Now consider this, you that forget God,
kifungo hicho hicho, yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu,
lest I tear you in pieces and there be none to deliver.
Nisije nikawararueni asipatikane mwenye kuwaponya.
Amen.
Amina.
What are you supposed to consider?
Je, unapaswa kutambua nini?
To order your steps,
Uyatengeneze mwenendo wako, Amrisha usemi wako.
order your conversation. Somebody praise God.
Mtu na msifu Bwana.
In the same Psalms 85, verse 9,
Katika Zaburi hiyo 35 mstari wa 9.
Amen.
Amina.
85, verse 9.
35 mstari wa 9.
85 mstari wa 9.
Amejua kulia. Unajua that is the first thing a child does.
Hiyo ni jambo la kwanza mtoto hufanya.
And the first communication is crying.
Mazungumzo ya kwanza ni kulia.
Before they know how to smile, they learn how to cry.
Kabla hawajajua kutabasamu, wanajua kuanza kulia.
Amen.
Amina.
So learning is a continuous process.
Basi kusoma ni jambo ambalo linaendelea,
And salvation too is a continuous process.
na wokovu pia ni jambo ambalo linaendelea.
Amen.
Amina.
That is
Kila siku.
salvation of yesterday is not of today.
Wokovu wa jana si wokovu wa leo,
And salvation of tomorrow is not of today.
na wokovu wa kesho si wokovu wa leo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If you continue to learn the things of salvation,
Ikiwa utaendelea kujifunza mambo yanayohusu wokovu, sifu jina la Yesu,
praise the name of Jesus, you get a greater understanding of what salvation is.
utapata ufahamu mkubwa kuhusu wokovu ni nini.
Amen.
Amina.
There is redemption.
Kuna ukombozi.
Amen.
Amina.
When you say you are redeemed, you are redeemed from what?
Wakati unasema nimekombolewa, umekombolewa, inapaswa kulia katika nia yako kwamba umekombolewa
Mind. You have been redeemed from the powers of darkness.
kutoka kwa nguvu za giza.
You've been redeemed.
Wewe umekombolewa.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah. Salvation is come upon you.
Na wokovu
It is time to exercise those things that the prophet spoke about us, each and every one of us.
ni wakati wa kufanyisha kazi yale mambo katika nyakati zile.
I will pour out my spirit on all flesh.
Nitamimina roho wangu katika mwili wote.
Amen.
Tunataka kuona wana wetu na binti zetu wakitabiri.
Prophesying. We want to hear dreams.
Tunataka kusikia ndoto.
We want to see visions.
Tunataka kusikia maono.
Because they come by the Spirit of God.
Maana haya ya kuja kupitia Roho wa Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu nasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
When that verse was going on, was being written,
Wakati andiko hilo lilikuwa likiandikwa,
it was saying it shall come to pass.
ilikuwa inasema na itatimia.
We are the people to make it happen.
Sisi ndio watu wa kuifanya itimie sasa.
Now, praise God.
Msifu Mungu.
You know, Jesus, at a certain point, he said,
Fulani Yesu alisema
a time will come.
wakati ujapo,
And then he remembered it should be now. And he said, and now.
na wakati ni sasa.
Amen.
Amina.
That time which was going to come,
Huo wakati ambao ulikuwa ukuje,
he made it to be now.
alifanya iwe sasa.
Amen.
Amina.
Hata wewe yako usiseme itakuja.
Even you don't say it will come.
Amen.
Amina.
Add there and say, and now is.
Ongezea hapo na useme ni sasa.
Kama sio sasa, ni sasa hivi.
If it's not now, it's right now.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
To do the will of God, don't say I'm going to do.
Kufanya mapenzi ya Mungu usiseme nitafanya.
Amen.
Amina.
Say it.
It is now.
It is now.
Ni sasa kuamua hivyo.
Amen.
Amina.
Pleasing God is now.
Kumpendeza Mungu ni sasa.
Hata ikifika kesho bado utasema it is now.
Even if tomorrow arrives, bado utasema ni sasa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will escape very many.
Uchafu mwingi wa ulimwengu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We get to know our ways.
Kujua njia zetu za kuepukana na uchafu huu wa ulimwengu.
Amen.
Amina.
Tunapenya huko ndani na tunatoka tukiwa victorious.
Tunapenyeza huko ndani, tunaepuka tukiwa washindi. Anasema yote atakayevumilia hadi mwisho ataokolewa.
Amen.
Amina.
That means there is something you have to endure for such salvation to happen.
Hiyo inamaanisha kuna kitu ambacho unapaswa kuvumilia ndiposa wokovu huo
Yes, but now
ndio kuokolewa sasa.
something to
Lakini
be saved.
kuvumilia ili uokolewe.
Hallelujah.
Amina.
When you overcome that one, another one comes.
Wakati unashinda hiyo, nyingine inakuja pia.
Tests will keep on coming every time.
Majaribu itakuwa ikikuja kila wakati. Amina. Mitihani itakuwa ikikuja kila wakati.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Unajua sisi hatupeani mtihani ya karatasi.
We don't examine people with papers.
Tutawahi kukupea mtihani ufanye, ndugu.
We will never give you an examination paper to do.
Ati tunakuweka kwa ile kona alafu unauliza ndugu mwenzako, na hii namba ni nini? Praise God.
Msifu Mungu.
Ama unamwomba karatasi yake uibe ukopi. Life ndio inakufundisha hii maneno. Mtihani yetu iko huko nje.
Our exam is out there.
Praise God.
Msifu Mungu.
Our exam is by doing. We do practical exams.
Mtihani wetu kufanya mtihani ya kufanya.
Amen.
Amina.
Not of writing.
Sio ya kuandika.
Things are written for us here.
Mambo yameandikwa hapa. Tulikuja kusikia neno la Mungu.
And then we go and exercise it.
Kisha tunaenda na kuitenda.
And you can award yourself marks there.
Na kisha unaweza kujisalimisha na kujipea alama.
Alama. Amen.
Amina.
How much have you performed?
Je, umefuzu kiwango fulani?
Amen.
Amina.
Sometimes we'll get 100.
Wakati mwingine utapata 100%.
That is an A.
Hiyo ni A.
We will say you have exceeded expectations.
Utasema wewe umepita matarajio yetu.
Amen.
Amina.
To some level you will say this one sikufanya perfectly, so I met expectations.
Kwa kiwango fulani utasema hapa sikufuzu kabisa, lakini nilipatana na matarajio.
Ingine haukuperform vizuri utasema hii nayo I was approaching.
Ingine haukufuzu sana, lakini usema hapa nilikuwa nakaribia.
Na kuna ingine pia ulikuwa below expectation.
Ingine pia ulikuwa chini ya matarajio.
I've used the terms which are currently being used in the CBC.
Nimetumia maneno ambayo huwa yanatumiwa katika CBC.
When you are below,
Wakati uko chini,
that is a very dangerous stage.
hiyo ni sehemu ama kiwango ambacho ni cha hatari.
Ukiona mtoto wako anakuja na nini zimeandikwa below expectation,
When your child comes home with a letter written, amefika kiwango cha chini,
end of term exam, alafu mtoto anakuja
your heart will be saddened.
unaanza kufikiria ile school fees ulikuwa umewekelea.
You start thinking of the school fees which you paid.
Praise God.
Msifu Mungu.
Amen.
Amina.
Alafu unasema next time nitaenda kuongea na huyo mwalimu, huyo mtoto.
I talk to the teacher because this child is not going well.
But when they come with exceed expectation,
Lakini akikuja na amepita matarajio,
unahisi vizuri.
you feel very well.
Hata unaweza mmotivate, unamnunulia kitu kwa sababu amefanya vizuri.
You can motivate him or her because she has excelled.
What about our God when you meet and exceed expectation?
Na
What do you think he's going to do to you?
je, unadhani wakati Mungu anapita matarajio yake atakutendea nini?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
What do you think he's going to do in your life?
Je, unadhani atawezaje kukufanyia kwa maisha?
That is when you will cry to him and he is going to answer your prayer
Hapo ndipo utamlilia, naye ataenda kujibu maombi yako na kukuokoa.
and save you. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
Yeah, you need to apply those terminologies in your Christian life.
Unapaswa kutumia maneno hayo katika maisha yako ya Ukristo, na wewe ujipime
And you weigh yourself whether you are exceeding,
Ikiwa kwamba umepita, umezidi, amina,
amen, God will say, "Well done, my son."
Mungu atasema umetenda vyema mwana wangu.
There is a man who exceeded expectations when he was given talents.
Wakati alipatiwa talanta, alipewa 5,
He was given 5. He went and multiplied and got 10.
naye alienda na akazidisha, naye akapata 10.
We can say he exceeded.
Tunaweza sema alizidi matarajio.
Amen.
Amina.
Another one was given 2
Mwingine alipewa 2,
and he multiplied them.
naye akazidisha, akapata 2 zaidi.
He got 2 more. Amen.
Amina.
He also exceeded.
Naye pia alizidi matarajio.
There is also that one whom many of you want to behave like that one.
Na sasa kuna yule mmoja ambao wengi wenu mnataka kuwa kama huyo.
Amen.
Amina.
You are given one, but instead of multiplying,
Umepewa moja, lakini badala ya kuzidisha wewe unaficha.
you are hiding it. Praise God.
Msifu Mungu.
You don't want people to know about your salvation.
Hautaki watu wajue kuhusu wokovu wako.
You don't want people to know about the truth which you have.
Hautaki watu wajue kuhusu ukweli ambao uko nao.
Wewe ni yule ulificha.
You are the one who hid his.
You are waiting for the master, alafu mwambie wewe chukua hii, niliona wewe unataka kuvuna mahali haukupanda.
Unamwambia Bwana, you remain with this because you want to harvest where you did not sow.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
You will be thrown to hell.
Wewe utarushwa jehanamu.
Amen.
Amina.
Even what you have will be taken away from you.
Hata kile ambacho ulikuwa nacho kitachukuliwa.
Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amina.
Not that one was below expectation.
Huyo mmoja alikuwa chini ya matarajio.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And it never went well, very well with him.
Na yeye haikuisha vizuri kwake.
Somebody praise Jesus.
Mtu na Mitume 13 mstari wa 47.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Glory, glory to God.
Utukufu, utukufu kwa Mungu.
Acts 13.
Matendo ya Mitume 13.
We are almost finishing.
Tuko karibu kumalizia.
Verse 47.
Mstari wa 47.
Are you there?
Je, uko hapo?
If you are there, say amen.
Amen.
Ikiwa uko hapo sema amina.
Amina.
For so has the Lord commanded us, saying, I have set thee to be a light to the Gentiles, that thou shouldest be for salvation unto the ends of the earth.
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana, nimekuweka uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu hata mwisho wa dunia.
Praise God.
Msifu Bwana.
You've been set to be the light of the world.
Wewe umewekwa uwe nuru ya mataifa, uwe nuru ya mataifa,
To be the light to the Gentiles. That thou should be for salvation
ili upate kuwa wokovu
unto the ends of the earth.
hata mwisho wa dunia.
What if you hide that talent under the bed?
Na je, ukificha talanta hiyo chini ya kitanda,
That light, you hide it.
hiyo nuru unaficha.
You are the light, but you decide to hide it.
Wewe ndiye nuru, lakini unaamua kuificha.
You are the salt, but you are not adding flavor.
Wewe ndiyo chumvi, lakini wewe hauongezi ladha.
Amen.
Amina.
In matters pertaining to faith,
Katika mambo yanayohusiana na imani, wewe haufai chochote.
you are good for nothing. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I have commanded for the Lord, for so has the Lord commanded us, saying,
Kwa sababu ndivyo tulivyoamriwa na Bwana akisema,
I have set thee to be light of the Gentiles.
nimekuweka uwe nuru ya mataifa.
Amen.
Amina.
That thou should be for salvation
Upate kuwa wokovu
unto the ends of the earth.
hata mwisho wa dunia.
You cannot be salvation to other people
Hawezi kuwa wokovu kwa watu wengine
when you yourself are not yet saved.
wakati wewe mwenyewe haujaokolewa.
Amen.
Amina.
I repeat, You cannot be salvation to other people
Narudia, Hawezi kuwa wokovu kwa watu wengine
when you yourself are not yet saved.
wakati haujaokolewa.
I repeat, you cannot be salvation to other people
Hawezi kuwa wokovu kwa watu wengine
when you yourself are not yet saved.
wakati wewe binafsi haujaokolewa.
Amen.
Amina.
You need to be saved first.
Unapaswa kuokolewa kwanza.
Salvation comes upon you first
Wokovu unapaswa kuanza na wewe,
so that it can reach somebody else.
ndiposa iweze kumfikia mtu mwingine.
We are not those sorts of preachers
Sisi si wale watu kama aina ya wahubiri
that preach water and drink wine.
ambao wanahubiri maji ilhali wanakunywa divai.
We preach what we do.
Sisi tunahubiri kile ambacho tunatenda.
Amen.
Amina.
We preach what we are.
Sisi tunahubiri kile ambacho ni sisi.
What are we?
Sisi ni nani?
We are sons of God.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are the Word of God made flesh,
Sisi ni neno la Mungu likifanyika mwili,
walking in the face of the earth.
ikitembea katika uso wa ulimwengu.
Praise the name of
Peana mwelekeo,
to those that don't have hope, to those who lack hope.
tukipeana tumaini kwa wale waliokosa tumaini.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Haleluya. Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Paul said, Amen.
Paulo alisema, amina, sisi tunaonekana maskini, lakini tunawatajirisha wengi.
We look poor, but we make many rich. Not that we are poor. You know, when you look poor, it does not mean you are poor.
Si eti kwamba sisi ni maskini. Unajua wakati unaonekana wewe ni maskini, si eti kwamba wewe ni maskini.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
There is another clip also I saw.
Kuna video fulani pia niliona,
A certain European man,
mtu fulani, mzungu fulani
Mzungu, he had dressed very ragged clothes.
ambaye alikuwa amevaa manguo iliyochakaa.
Amen.
Amina. Amechakaa,
And he was carrying a certain briefcase.
na alikuwa amebeba mkoba fulani.
Amen.
Amina.
He was carrying it to the bank.
Alikuwa akiipeleka katika benki,
And those attendants, when they saw him,
na wale ambao wanahudumia benki walipomuona
they called for security to remove that person very fast from.
wakaita askari wakuja wamuondoe huyo mtu kwa wepesi.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
But he told them, do you know whom I am?
Lakini akawaambia, je, mnajua mimi ni nani?
I want you to open that briefcase.
Nataka ufungue mkoba huo.
Dollars zilikuwa zimepangwa pale mpaka wakakosa kuamini. Praise God.
Amina.
Because there is a way that people perceive you.
Maana kuna ile hali ambayo watu wanakuona.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
When you look poor, sometimes it is not because you are poor.
Wakati unaonekana maskini, si eti kwamba wewe ni maskini.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The apostles of Jesus Christ.
Mitume wa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
They really worked for salvation
Walifanyia kazi wokovu ya wengi
of many whom they preached to,
ambao waliwahubiria
that they follow up with every believer of the world,
na wakahakikisha wamefuatilia kila muumini wa neno,
because they really wanted these people to grow in the knowledge.
maana kweli waliitaka hao watu wakue katika ufahamu.
The more you grow in knowledge,
Jinsi unavyoendelea kuwa katika ufahamu,
the less the work you give to the preacher.
ndio ile jinsi unapunguza kazi ya mhubiri.
Amen.
Amina.
Because we'll be self-driven
Maana wewe utaweza kujielekeza katika njia inayostahili.
in the right way. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But some people are not so. They want to keep being chased every now and then.
Lakini watu wengine hawako hivyo, wanataka kukimbizwa kila wakati.
Kuna watu nature yao wanataka kufuatwa kila wakati.
There are people whose nature is to be followed up every now and then.
Even in the jobs.
Hata kazini.
Umeomba kazi kwanza, uliandika barua mzuri. You wrote a very nice letter that I can work without supervision or with minimum supervision.
Uliandika barua nzuri kwamba
Sister Jacqueline knows how to draft that letter.
naweza fanya kazi bila kufuatiliwa sana. Dada Jacqueline anajua kuandika hivyo.
Amen.
Amina.
And then You get the opportunity.
Kisha unapata fursa ile, unakuja katika ardhi ya masehemu,
You come to the ground. Kwa nini?
ardhi jinsi inavyosema.
Nasikiza ground. Alafu ground unajua inasema nini? Pole.
We step slowly in this place.
Tunafanyaga hivi na hivi.
We do this and this.
Amen.
Amina.
Alafu unaanza kujikokota na wewe uliandika you can do with minimum supervision.
Kisha unaanza kujikokota na uliandika unaweza fanya kazi bila kufuatiliwa zaidi.
Sasa wewe ndio unataka ufuatiliwe zaidi.
Now you are the one who wants to be followed up.
Praise God.
Amina.
That is how some people when they get saved wanataka tu wafuate kila mahali kwenye huko, tukuwe tunakuja kwako kila siku. Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Get to the ship
Ingia katika merikebu
and we sail together as we save others.
na tusafiri pamoja tunapowaokoa wengine.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Not to keep chasing now you who is inside. We want to get others out there.
Si kuzidi kufuatilia wale ambao wako ndani, tunapaswa kutafuta waliomo nje.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
And you are going to understand better.
Nawe utaenda kuelewa zaidi.
Amen.
Amina.
By and by.
Wakati unapoendelea.
There is a song that says so.
Kuna wimbo ambao unasema hivyo.
You will understand it better by and by.
Utaelewa vyema zaidi wakati unapoendelea.
As you keep the word of God.
Wakati unaposhika neno la Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Tunalisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
In Romans 10 verse 10.
Katika Warumi 10 mstari wa 10.
Amen.
Amina.
Romans 10:10.
Warumi 10:10.
The Bible says,
Biblia inasema,
with the heart man believeth unto righteousness,
kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
and with the mouth confession is made unto salvation.
na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
You believe with the heart
Wewe huamini kupitia moyo
unto righteousness.
hata kupata haki.
Amen.
Amina.
And with the mouth confession is made unto salvation.
Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
That means whatever you have believed,
Hiyo inamaanisha kile ambacho umeamini
that is what comes out of your mouth.
ni kile ambacho hutoka kwa kinywa chako.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whatever you believe, that is what will come out.
Kile ambacho unaamini ni kile ambacho kitatoka.
In the church, we don't teach children to abuse one another.
Kanisani hatuwafunzi watoto kutusiana.
Amen.
Amina.
But these children, they abuse one another in school.
Lakini hawa watoto wanatusiana shuleni.
Mpaka wengine tunauliza, hii kanisa yenu kweli inafunzanaga matusi?
Until
Mimi mtoto akikuja kuniambia ametusi mtu mwingine, namuuliza, wewe unaendaga kanisa gani? Alafu namuuliza, wewe huko kwenu mnafunzwa kutusiana? Amen.
Amina.
Praise God.
Msifu Mungu.
We don't expect children from this church to throw insults to other children.
Sisi hatutarajii
Funzwa na nani?
Na mamaye.
Si baba, imesema mama. Ile unaji
The one which you speak.
Amen. Jesus.
Asante Yesu.
Ephesians 1 as we
Lakini maneno haya
I'm chosen to be holy.
hayaelekei kwa mwelekeo unaostahili.
Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That somebody was not saved because of you.
Kwamba mtu fulani hakuokolewa kwa sababu yako.
That is where the
You have been a stumbling block for somebody to be saved
because of your bad behavior.
kwa sababu ya tabia zako mbovu.
Praise God.
Amina.
But when you are holy and without blame,
Lakini wakati wewe ni mtakatifu na asiye na hatia,
then all things are done perfectly in you.
Basi mambo yote yanafanyika kwa ukamilifu ndani yako.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When it comes to salvation,
Wakati nafikia wokovu,
you are exceeding expectation.
wewe unazidi matarajio.
Hallelujah.
Haleluya.
Commandments keeping, exceeding expectation.
Kutunza amri, umezidisha matarajio.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Offering to God a living and acceptable sacrifice.
Kumtolea Mungu dhabihu iliyo hai na inayokubalika, umezidisha matarajio.
You are exceeding expectation. Praise God.
Msifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Lakini watu wana exceed expectation wapi? The opposite.
Kinyume.
Amen.
Amina.
The world is also exceeding expectation in those things.
Ulimwengu pia unazidisha matarajio katika mambo hayo.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
I will rejoice when I get a million likes in TikTok because I'm preaching the gospel.
Mimi nitafurahi wakati napata watu wengi wamependa video yangu katika TikTok kwa sababu nahubiri Injili,
Lakini si tu hii mambo ya kufurahisha watu.
but not some funny clips.
Cheka cheka.
People want just to laugh and laugh.
You should go and close that phone and pray.
Unapaswa kwenda kuzima hiyo simu na uombe,
You pray and pray.
uombe na uombe,
And something happen for the glory of God.
na kitu kifanyike kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Amina.
A million likes utazipata na usiku mmoja tu. Once you pray to God and you do something great, hata unaweza pata 20 million, wacha hata kutingisha hii sehemu ya juu. Ati ni challenge. Anataka kutambulika naye anaenda ana dance dance mbele ya kamera ndio apate likes. This is not good.
Hiyo sio vyema.
Amen.
Amina.
Praise God. There is no one we have caught anyway. Usishtuke sana.
Hakuna mtu tumepata.
Nobody has gone to that level.
Hakuna mtu amefikia kiwango hicho.
Amen.
Amina.
But that is not our Amen.
Amina.
So let us continue.
Acha tuendelee.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So I'm talking about being holy and without blame before God in love.
Nanena kuhusu kuwa watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Verse 5 says, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will.
Mstari wa 5 nasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradhi wa mapenzi yake,
To the praise of the glory of his grace, wherein he has made us accepted in the beloved.
na usifiwe utukufu wa neema yake ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa.
In whom we have redemption
Katika yeye huyo
through his blood,
kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
the forgiveness of sin, according to the riches of his grace,
msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake,
wherein he has abounded towards us in all wisdom and prudence.
naye hekima yote na ujuzi.
Amen.
Amina.
Having made known unto us the mystery of his will, according to his good pleasure, which he has purposed in himself,
Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliokusudia katika yeye huyo,
that in the dispensation of the fullness of times he might gather together in one all things in Christ, both which are in heaven and which are on earth, even in him.
yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atavijumlisha vitu vyote katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo.
Amen.
Amina.
In whom also we have obtained an inheritance, with all things after the counsel of his own will,
Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri ya mapenzi yake.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
That we
Tunapaswa kuwa sifa ya utukufu wa Mungu.
get that.
Pata hilo.
Amen.
Amina.
Who first trusted in Christ.
Sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Amen.
Amina.
We are the praise of the glory of God.
Sisi ni sifa ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Amina.
That means we also receive praise from God.
Hiyo inamaanisha pia tunapokea sifa kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That these are my children
Kwamba hawa ni watoto wangu nami ni Mungu wao.
and I am their God. Praise the name. Amen. Amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In whom you also trusted after that you heard the word of truth.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Amen.
Amina.
The gospel of your salvation.
Habari njema za wokovu wenu.
In whom also after you have believed, you are sealed with that Holy Spirit of promise.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Amen.
Amina.
Which is the earnest of our inheritance until the redemption of the purchased possession unto the praise of his glory.
Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Amen.
Amina.
We trust in God.
Sisi tunamtumainia Mungu.
Amen.
Amina.
We have learned to trust in him
Sisi tumejifunza kumtumainia
because he gave us the gospel of our salvation.
maana yeye alitupa injili ya wokovu wetu,
And that is what we are rejoicing to have today.
na hiyo ndio tunafurahi kuwa nayo siku ya leo.
Amen.
Amina.
You may lack many things, but do not lack this gospel
Unaweza kosa mambo mengi, lakini usikose injili hii,
because it has kept us.
maana imetuhifadhi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It has healed us.
Imetuponya.
Praise the name of the Lord.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Don't just take it for granted.
Usiichukue tu ya wewe urahisi.
Amen.
Amina.
Waking up and sleeping in the evening,
Kuamka asubuhi na kulala jioni inamgharimu Mungu.
it takes God. Watu wanakosaga usingizi.
People lack sleep.
They sleep awake the whole night.
Wana kesha usiku mzima, hawezi pata usingizi.
They can't have sleep. Najua hiyo ni ugonjwa.
Do you know that is a disease?
Inaitwa insomnia.
Inaitwa kutokosa usingizi.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ati unaweza lala vizuri na unaamka.
That you can sleep very well and wake up.
Hata wale wanasinziaga hapa kanisani.
Even those who slumber here in the church.
You need to thank God because you have the sleep.
Unapaswa kumshukuru Mungu maana kuna usingizi.
Eh? Kuna wengine wanakosa kabisa.
There are people who lack sleep completely.
Praise God. And it becomes sickness.
Na inakuwa ugonjwa.
Hata kuketi sana ni ugonjwa tena.
Even sitting very